Sio kitu kinachodumu, ni kitu kinachopanda na kufanyaje na kushuka. Hisia zikipanda, upendo unafanyaje? Zikishuka, upendo una. Ndio maana watu wanalia, anasema mwanzoni alikuwa ananipenda, siku hizi hanipendi. Kumbe ni aina tu ya upendo wa mahusiano ambao sio kitu permanent, ni temporary. Amen. Kwa hiyo huu ndio unaozaa ndoa na mahusiano tunayoyafahamu ya mke na mume, si ndio? Lakini upendo wa tatu ni upendo wa urafiki. Huwa napenda kuita ni upendo wa nipe nikupe. Mara nyingi unajengwa na interest za watu wawili ambazo zimekutana pamoja. Amen. Amen. Mnajikuta tu mmependana, lakini upendo wenu umejengwa kwenye vitu. Vitu vikiondoka na upendo pia unaondoka. Lakini upendo wa nne ni upendo wa agape. Huu ni upendo wa kimungu. Na huu upendo wengi wanasemaga, wanapenda kuita upendo usio na sababu. Na mimi huwa napenda kusema ni upendo ambao mtu siri yake iko kwenye maamuzi. Yaani unaamua kumpenda mtu nje ya sifa nyingine zote isipokuwa ni maamuzi ya kwako tu kwamba mimi nampenda mtu asiyependeka. Amen. Na ndio upendo waliokuwa nayo huyu jamaa ambaye alichumbia binti, ghafla kaugua kawa kichaa, lakini akashikilia msimamo kwamba anaoa. Na wakiwa kwenye process za uchumba, ghafla yule binti akapona. Na hivi ninavyozungumza wameoana, na ninavyozungumza bwana harusi ni mchungaji pia, na wanaendelea vizuri. Amen. Nilikuwa na kitu cha kujifunza kwenye maisha yao, na ndipo nilipoona upendo wa agape ni upendo wa aina gani. Amen. Mara nyingi ni upendo ambao mtu anaumia kupenda, lakini mwisho wa siku huwa haufeli. Amen. Kwa hiyo naamini tutaimba wote, si ndio? Sijajua.
Ametenda, ametenda Bwana, ametenda kwa kishindo, sifa tumpe. Ametenda, ametenda Bwana, ametenda kwa kishindo, sifa tumpe. Ametenda, ametenda Bwana, ametenda kwa kishindo, sifa tumpe. Mungu amekutendea mambo mengi maishani, ona unavyopendeza na amani unayo, hata mali ulizo nazo ya kupasa ushukuru, na uzima ulio nao sifa ni zake Baba, ametenda kwa kishindo, sifa tumpe yeye. Mungu amekutendea mambo mengi maishani, ona unavyopendeza na amani unayo, hata mali ulizo nazo ya kupasa ushukuru, na uzima ulio nao sifa ni zake Baba, ametenda kwa kishindo, sifa tumpe yeye, ametenda kwa kishindo, sifa tumpe yeye. Ametenda, ametenda Bwana, ametenda kwa kishindo, sifa tumpe. Ametenda, ametenda Bwana, ametenda kwa kishindo, sifa tumpe. Ametenda, ametenda Bwana, ametenda kwa kishindo, sifa tumpe. Ametenda, ametenda Bwana, ametenda kwa kishindo, sifa tumpe.
Hayatoshi, hebu tusimame wote wote kabisa ukumbini, hebu tumshangilie Mungu kwa makofi, makofi mengi mengi, tumshangilie Mungu kwa makofi. Bado bado, hebu unganisha mikono yako pamoja, tumshangilie Mungu. Ametenda, ametenda. Mungu ni wa ajabu. Haleluya! Nikuombe ukae, mtumishi wa Bwana. Haleluya.
Yaani mimi nimeguswa, sikosi CD, nitachukua ya kwangu na ya mke wangu, nitachukua za kutosha tu.
Ninyi msio
Karibu meza kuu, karibu meza kuu, tusogee nyuma kidogo, nyinyi msiondoke. Hii ndio shughuli imeanza sasa. Karibu meza kuu, amini baba mgeni rasmi wetu, makofi mengi kwa ajili yake. Sitalisema wazi, lakini mimi nasema hivi, waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Aurelia anaelewa nikisema hivi. Kumpata baba haikuwa kwa sababu ya kuitwa, ila kwa sababu alikuwa ni mteule. Mungu akubariki sana. Na mimi naomba nikukabidhi microphone kwa ajili ya shughuli ambayo iko mbele yako, useme na watu hawa, lakini pia uweze kuzungumza na ndugu yetu na kuendelea. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi shuke tu, kwa sababu nimepewa nafasi ya kusema kidogo, lakini awali ya yote nimshukuru Mungu aliyenipa nafasi hii, na baada ya kumshukuru Mungu basi niwashukuru viongozi wa dini, rafiki yangu Kaminyoge na watumishi wengine wote ambao tumeshiriki katika. Si imetulia hiyo eh?
Kaja na wake wawili. Baba kuita mbele. Wachache wanapata kadama kamako. Oh.
Bwana asifiwe. Basi ndio mke wangu. Tunamshukuru Mungu kwa furaha na neema ya pekee aliyoiweka ndani yetu. Sitaweza kuijibu risala neno kwa neno, lakini nitasema kwa neema yale Mungu aliyotujalia. Simuoni dada yetu hapa. Haya, lakini tuendelee. Kwanza, kilichomfanya mtumikie Mungu baada ya kupata ajali. Na mimi niseme Mungu ana staili nyingi za kuwaita watu. Bwana asifiwe. Hiyo ilikuwa ni staili ya wito wako. Lakini jambo la pili, nikupongeze kwa sababu umeanza na Mungu. Bwana asifiwe. Na nirejee Injili ya Yohana sura 21 kuanzia mstari wa kwanza pale mpaka wa 5, wa 6, wa 7, wa 8. Kisa kifupi kabisa cha baada ya Yesu kufufuka, wanafunzi wameachwa wenyewe. Petro akawaambia wenzake, baada ya kuona sasa maisha haya alishazoea kutembea na Yesu, akamwambia jamani, mimi narudia kazi ya uvuvi. Alafu wanafunzi wenzake wakaenda pamoja naye. Kwa hiyo wakaacha huduma wakaenda kwenye uvuvi. Walihangaika usiku kucha hawakupata kitu. Alafu asubuhi Yesu anawatokea, anatumia neno wanalotumia vijana wa sasa, mwana, ndio eh? Sema wana, mna kitoweo? Wakasema hatuna kitu. Aliwaambia kalitupeni jarife mkono wa kuume. Kumbuka walivyoacha huduma, walitupa jarife mkono wa kushoto, hawakupata kitu. Kwa nini? Hawakuwa na Yesu. Baada ya kulitupa jarife mkono wa kuume, walipata samaki wengi kweli. Na wanafunzi wengine wakamwambia Petro, ni Bwana. Ni nani? Ni Bwana. Tunaambiwa Petro akajifunga taulo haraka haraka, sijui ilitoa wapi baharini pale. Maana yake ni nini? Tunaambiwa Petro alikuwa uchi. Maana yake ni nini? Alifanya kazi ile, alisema nairudia kazi yangu ya zamani bila ya Yesu. Kwa hiyo hakuweza kufanikiwa, na ndio maana akachukua nguo akajifunika. Mtumishi wa Mungu, jioni ya leo uzinduzi unapofanyika tunaufanya tukiwa na Yesu. Amina. Mshike jirani yako mkono, mwambie tunaufanya tukiwa na Yesu. Tunaufanya tukiwa na Yesu. Na jambo lolote tunalolifanya tukiwa na Yesu, hatuna wasiwasi. Ndio maana kwa umbo langu, kwa mwili, kwa jinsi nilivyo, kwa vyovyote vile, pengine nisingetosha kuwa mgeni rasmi. Lakini kwa sababu ya nani? Ya Yesu, si ndio eh? Kwa sababu ya Yesu na mimi ni mgeni rasmi na nasimama kifua mbele. Tumesikia mahitaji mbalimbali, lakini majumuisho ya mahitaji yote inatakiwa milioni 18. Na kila hitaji ni muhimu kwa sababu yote ni kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu. Sasa kwa sababu tunaye Yesu, milioni 18 inapatikana hapa. Amen. Kwa sababu tunaye Yesu, milioni 18 inapatikana. Na kwa sababu ya muda nisiseme sana, nikualike tuendelee na utaratibu unaofuata wa kuizindua sasa CD yetu. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo lolote mtakalolifanya, iwe ni kwa neno au kwa tendo, lifanyeni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunakuja mbele zako tukiizindua CD hii. Tunakusihi Bwana, yeyote atakayesikia jumbe wake akabarikiwe, akapokea uponyaji, akafunguliwe, akakujua wewe Mungu wa kweli wa kuabudiwa. CD ikawe ni nuru kwa yeyote atakayesikia. Tunaizindua CD kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Makofi mengi jamani. Makofi mengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nazizindua kwa shilingi 300,000.
Makofi mengi mengi sana. Naomba hizo CD zingine ziweze kufika sasa. Tafadhali zile mzigo mwingine iweze kufika. Baba amesema anazizindua
Kwa 300,000.
kwa 300,000. Amen.
Umekuja kuandika majina? Haya, niunge 20,000. Kuniunga mkono. Wanaoniunga mkono. Wanaoniunga mkono, tukimbie jamani haraka haraka tulimalize zoezi hili. Ambaye ni rafiki yangu, tumefanya huduma wote. Unaniunga mkono kwa 10,000, ubarikiwe sana. Ndio raha ya kukaa meza kuu. Unaniunga mkono kwa 5,000, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Kuna mwingine amekuja. Sasa hawa wameniunga. Umekuja kuniunga mkono? Change. Ila. Aya, CD tatu za video. Naomba niuze CD tatu. CD tatu. Ya kwanza nainunua mimi.
Kuzidi jamani. Asante sana mama mchungaji.
Naomba niuze CD tatu, mnitoe hapa, zimebaki CD mbili. Haya, kwa hiyo wananiambia wananunua CD moja kwa 50,000. Naomba hiyo 50,000. Naomba hiyo 50,000 hapa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Naomba hiyo 50,000 hapa kwaya.
Asante kabisa.
Aha, mwasibu yuko wapi? CD hii hapa, CD hii hapa. Nashukuru sana. Unaniunga mkono, unanunua CD? Aha, ananunua CD kwa elfu.
Yeah. Asante. Ehe. Wanaomuunga mkono na kununua hizi CD kwa gharama inayoanzia shilingi 10,000. Jina la Bwana libarikiwe. Karibuni wapendwa wangu, karibuni. Ninaelewa nikisema 10,000 wengine zikaja nimewashusha standard 500,000, 600,000. Wapo watu hapa. Humu kwenye orodha nina mpaka wakufunzi na wafanyakazi wa wilaya. Nisingependa kusoma mmoja mmoja, lakini natamani mje sasa. Yes. Yes, asante. Shilingi 10,000. Mtumishi wewe ubarikiwe, upate GPA ya juu kuliko watu wote. Amen. CASFETA wananunua CD, wamependa, watampa baadaye kidogo, muda si mrefu. Asante. Mtumishi wa Mungu naye amenunua. Jamani, tunaruhusiwa kupanda. Yaani hamna amri ya 11 inasema mwisho 10,000, eh? Unaruhusiwa kuongeza shilingi ngapi? Na tunashukuru 15,000. Kaka yuko serious hadi raha yani. Kama mimi. Yani yuko serious hadi raha. Hizo zote ni DVD. Sasa kuna watu hawapendi DVD, hawapendi kumuona mtu yani, wanapenda tu kusikia sauti. Zipo audio, sawa?
Audio zipo. Kaka umependeza shati lako. Wow. Safi kabisa, hizi hela nyingi nyingi hizo nimezidi 10,000 na uhakika. Karibu jamani, karibuni, karibuni sana. Karibu tuunge mkono, tumuunge mkono ndugu yetu. Majina ninayo hapa. Nisingependa tuanze kuyasoma moja moja, muda wetu hautoshi sana. Watu wanasema mbona MC useme neno? Ah, sasa njoo chukue nawe umpelekee nani mama yako. Njoo sasa 10,000 na mimi naunga hapo. Makofi kwangu. Karibuni jamani, karibuni jamani, karibuni tumunge mkono mwenzetu. Karibuni tumuunge mkono mwenzetu. Karibuni, karibuni sana. Naomba nifungulie nyingine. Asante sana kaka, anakuja hapo. Yes, kaka huyu ni Mtanzania halisi. Safi kabisa. Baba akubariki, Mungu wangu wa mbinguni. Karibuni wapendwa, karibuni. Wote mimi naamini tumealikwa wote hapa. Siamini kwamba wote tulioalikwa 10,000 inatushinda. Yaani hiyo siamini na kuendelea. Inawezekana sijataja wenye 50,000. Asante sana mama, umependeza na suti yako, umenikumbusha mama yangu. Ehe, twende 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 jamani, twende. Twende. Safi dada, huo msuko wako utaniambia saluni gani? Ehe. Tuharakishe jamani, tuharakishe. Safi kabisa. Safi kaka Magufuli atakusalimia, atakusalimia. Ana muonekano wa kiwaziri. Ehe. Safi kabisa babangu mpendwa anatoka kule tu. Jamani tuje. Naona watu wana 50,000, watu wana 100,000. Tuharakishe, tuharakishe. Tuharakishe. Nimeambiwa kuna zawadi ya keki pia. Tutakula watu wote. Takatwa vipande, lakini kigezo cha kwanza uwe na CD. Ndio utaonja keki yetu. Baba umependeza. Umependeza sana. Hilo shati pia nalo. Ehe. Hilo shati pia nalo. Nalivaga mara moja moja. Karibuni wapendwa wangu. Karibuni tumuunge mkono. Sijaanza kuita vikundi, sijaanza kuita vikundi sijui MARUCO na najua nitafika huko. I want individual peoples, wale mmoja mmoja. Karibuni jamani. Karibuni tuunge mkono. Mimi sijatoa 10,000, sijatoa bado. Uwe makini. Ehe, asante sana mama. Asante sana mama. Huyu mama bila shaka mama mkwe. Mama unatokea Moshi eh? Mimi mkweo. Safi kabisa. Karibuni wapendwa, karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni. Wachaga njoeni basi msikae nazo huko. Tunamuunga mkono mpendwa mwenzetu, lakini pia ni sadaka. Lakini pia ni sadaka. Karibuni. Karibuni. Mmoja anataka kuinuka ana sita. Kama unaona aibu anaweza kukuletea huko tu, nyosha mkono. Nyosha tu mkono. Nyosha tu mkono. Karibu sana, karibu sana. Karibuni. Haya, asante kaka anakuja. Njoo tu mpendwa. Naona anamuuliza mama tununue CD kwa shilingi ngapi? Nimeona ana chat pale anamuuliza mama. Safi kabisa. Namba 7. Makofi kwao, makofi kwao jamani. Ayo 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 ayo. Safi kabisa. Naona dada amevaa miwani na mwingine amevaa viatu. Safi kabisa. Safi, hiyo inapendeza. Inapendeza sana. Inapendeza. Wamempa mkono. Yaani hawaamini kama ndo Aurelia ambaye anaongozeaga discussion. Ndio huyo kazindua. Na mimi. Asante. Hii ni bahasha group number 7. Ina shilingi ngapi ndani? Anaona aibu. Haya ni siri, ila mimi nisaidieni kuifungua funi. Mbona mtachukua CD sasa? Atawapa kwenye kikundi cha discussion ya curriculum. Sawa sawa. Kuna group number 6 wako pia wewe. Haya, MARUCO, karibu wapendwa wa MARUCO, nao mje mseme neno. Tafadhali tuharakishe wakati wa TMCA nao wakijiandaa. CASFETA nimeshasikia ujumbe wao, wameshatoa shilingi 20,000 kwa ajili ya CD. Sasa wakati mwenyekiti wa MARUCO anakuja, makofi tafadhali. Hawa ndio wale vijana walioimba ile nyimbo Bwana tupe kibali, na mmepewa kibali. Kwanza hiyo tai yako tu inaweza ikamaanisha nini mnaenda kusema. Ndio
Tunachukua CD kwa shilingi 50,000.
nilijua amjai kuniangusha. Safi kabisa, kwa shilingi 50,000. Sasa huko ataenda kuedit nyimbo, utaisikia kesho wameimba na wao. Safi kabisa. Amen. Kaka Mbweni wameomba wapige picha nayo USCF kwaya. Yaani wewe amini ukikubali huu ushuhuda utakaosambaa. Na kuna watu wataokoka. Ehe. TMCA ADEM tafadhali. Ndugu zetu wa Sabato tafadhali tuje tuunge mkono wenzetu na wao pia. Namwona rais wa chuo naye anakuja. Safi kabisa. Makofi mengi kwa ajili yake. Makofi mengi kwa ajili yake. Safi kabisa. Wakati huo ndugu zangu wa bendi ya Bendi Eligibbo, safi kabisa. Ndugu rais. Asante.
Dadangu Aurelia ni classmate wangu na tunasomea humu. Naomba niseme tu kwa niaba ya Wakatoliki tunanunua CD kwa 15,000. Lakini kwa niaba yangu binafsi pia ulinipa kadi, ni kuahidi kwamba tarehe 30 ufike uchukue shilingi 20,000 kwa uhakika.
Amen. Asante sana. Moja ile ya TYCS na hiyo nyingine ni ya kwako 20,000. Asante rais huyo, rais safi kabisa. Ehe. Asante, karibu sana baba. Ndugu zangu wa Eligibbo wa Sabato. Anaelewa. Haya. Asante sana. Asante sana. Jamani, bado tunapokea. Yes, ndugu zangu wa Eligibbo.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutachukua CD kwa shilingi 20,000 na tutaiapisha siku ya Jumapili.
Amina. Na mtende sawa sawa na mlivyosema, mwende mkafanikiwe kwenye uimbaji wenu. Haleluya. Haleluya. Mnikumbushe kama kuna kikundi ninakuwa na kisahau, kama mnisaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Karibuni jamani, karibuni. Karibuni tumuunge mkono mpendwa wetu. Karibuni tumuunge mkono mpendwa wetu. Karibuni wote. Yeyote tuinuka, njoo uchukue au asante. Haya, naomba kamati ya maandalizi yote ifike hapa. Kamati ya maandalizi. Haya, huyu anachukua ya kwake. Sina kujuaga wewe. Sasa hivi umefulia. Unatoa hela ndogo hivyo. Sio kawaida yako mtumishi. Naomba kamati ifike hapa mbele chap chap kidogo. Kamati ya maandalizi wana neno na wao pia. Ndio tunaelekea mwisho hivyo. Kuna mtu anasema nitasubiria kule mwishoni, yaani ndio tunamalizia hivyo. Wewe subiria mwisho utashangaa unapoachwa. Karibu tupande hapa mbele, karibu tupande. Makofi mengi kwa ajili ya kamati jamani. Makofi mengi kwa ajili ya kamati. Makofi mengi kwa ajili ya kamati. Yes. Sasa mimi sio mwanakamati, si kamera yako inaandika huyu sio mhusika eh? Ehe. Sijui kwa nini usema. Msemaji ni nani sasa? Aha. Huyu mlokole wa Moshi, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kabla hatujasema kitu nitambulishe kamati. Nianze na mwenyekiti, naomba upunge kakangu. Haleluya. Niombe na idara ya uwazini wako watatu, naomba wapunge mkono. Idara ya fedha. Haleluya. Idara ya maombi ambao walikuwa wanasugua magoti kuombea hili jambo, naomba wapunge mkono wote. Haleluya. Niombe idara ya mapambo ambao walishirikiana na wenzetu waliotusaidia kupamba, naomba wapunge mkono. Haleluya. Iko idara ya mapokezi pamoja na maandalizi ya ratiba na vitu vingine, naomba walipo wapunge mkono. Idara nyingine ilikuwa ni idara ya ulinzi kuhakikisha kwamba mazingira haya yanakuwepo salama, naomba wapunge mkono. Haleluya. Idara nyingine niliyoacha. Yes, tunamshukuru Mungu kwa kazi ambayo wamefanya. Tulishirikishwa kwa muda mfupi kama wiki moja tu, lakini tukajichanga 300,000 kamili ambayo imesaidia kwenye maandalizi. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini jambo la pili tukasema hatuwezi kumwacha dada yetu hivi hivi. Tukaandaa zawadi kidogo, tukasema tutachukua CD moja kama kamati, alafu kama kumtia moyo mwenzetu kwa sababu tunampenda na amekuwa sehemu yetu. Tuna shilingi 50,000 kama kamati kwa ajili ya kununua CD moja wapo. Asante. Na mimi pia ni katibu wa kamati. Asante.
Iko wapi hiyo hela sasa? Kumbe mpo serious, kwa hiyo mnatania. Okay, ile group namba 7, yani walikuwa wanaona aibu, afu unajua wametoa shilingi ngapi? 70,000. Hiyo wanaona aibu. Watu wako serious mpaka raha. Asante sana. Naomba mtunza hazina uipokee hiyo pesa. Asante. Wow, majaribu nyinyi haya.
Jamani, ni upendo wa ajabu, ni upendo wa agape kukutana na Aurelia tena mahali hapa. Aurelia ni classmate wangu wa Ndala College TTC. Kwa mara nyingine tumekutana tena hapa. Nachukua CD yake kwa shilingi 10,000.
Amina. Mungu akubariki. Yaani unajua kuna watu wasikosema anaweza kaumwa. Kwa hiyo ni vizuri atoe ushuhuda. Safi kabisa. Ndio. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nafikiri mlisikia jina linatajwa mwinjilisti. Nimesimama kwa sababu moja tu.
Aurelia wakati nahubiri Injili alitoka nje, tulipotoka kanisani akanishika mkono akaniambia hongera sana. Hivyo basi hatukusema kama kiongozi wa kwaya, tulisema tunatoa 40,000, 10,000 atapata. Lakini mimi namtia moyo bado, mama, utakapofuata ile sio 10,000, ni 15,000.
Asante sana, asante watumishi hao walikuwa wanajaribu kuweka ushirikiano. Hebu mambo yanakwenda.
Sana meza kuu, asante baba mchungaji, asante na baba mchungaji wa Moravian na mgeni wangu rasmi baba mchungaji wa Anglican, asante kaka Ambene, asante kaka yangu hapo. Nawashukuru sana kwa ajili ya yote ambayo mmeyafanya kwa ajili ya Bwana. Naomba Mungu pale mlipotoa aweze kuwarudishia. Asante. Nawashukuru sana ndugu zangu wageni waalikwa kwa kufika mahali hapa. Nimefarijika sana kwa kuwaona. Ninaomba pale ambapo mmetoa muda wenu, wengine kesho wanaingia kwenye chumba cha mtihani, lakini hamkuliona hilo, mkasema tutakuja dada yetu. Mungu awabariki sana. Nawatakia maandalizi mema ya mitihani na Mungu aonekane kwenye mitihani, wote muweze kufaulu kwa jina la Yesu. Asante vikundi vyote vya kwaya kwa kuja kuniunga mkono. Nawashukuru Anglican sana. Mungu awabariki. Niko pamoja nanyi mtakapokuwa mnahitaji kwenda kurekodi, mtanisemesha na mimi niweze kuweka mkono wangu. Asante Eligibbo Bendi. Eligibbo Bendi, nashukuru sana nilipoleta mwaliko wangu kwenu mkanikubalia. Mungu awabariki. Namshukuru kaka yangu Ndaki, namshukuru Manase, namshukuru Kingdom, namshukuru mwinjilisti Huruma. Masuala mengi alinishauri sana huyu kaka, Mungu akubariki. Nashukuru vikundi vyote, kikundi cha Wasabato, TYCS pamoja na CASFETA na USCF. Mungu awabariki sana sana, tena zaidi ya sana. Lakini pia bila kusahau kamati ya maandalizi. Bila wao mimi leo nisingefanikisha, lakini walinibeba sana kwa maombi, walinibeba kwa michango, walinibeba kwa hali zote, walibeba udhaifu nilionao. Mungu awabariki sana. Asante sana MC kwa kukubali kusimamia shughuli hii. Mungu akubariki. Asante. Lakini pia nashukuru vijana wangu wametoka Nzega wakasema, mama, tuko pamoja na wewe, hatuwezi kukuacha. Mungu awabariki.